I pray this second season, Lord, you shall remember each one of us. None will be left behind. I pray, King of Glory, you hearken to the cry of every heart, every genuine cry of God. I pray thou shalt not despise. I thank you and I give you glory. Lord is spoken of expansion. Hasten your word fulfilled in our days here at NYALI WEST, of God. I thank you and honor you. We wait on you. We trust in you. I pray none will be weak, none will be sick. I pray, King of Glory, quicken our mortal bodies, Lord, that we may live. I thank you and I bless your holy name. Receive all thy glory, thy praise as your word. Revelation and anointing, the coming power to transform, to heal, to live, to change lives of men and women. Let your name be glorified. Receive all the praise, receive all the glory. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri. Pigia makofi kwa ajili ya jirani yako ambaye amefika, ni shujaa, anaenda mbali, atazuilika. Amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together in honor of the grace of God. Amen and amen. Let's make our confession. 1, 2, 3, go. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity,
Not grudgingly necessity. For God loves a cheerful giver, and God is able to make
to make all grace abound,
abound towards you, that I, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Asante, tunaweza tukaketi. Oh, Jesus, thank you. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Bwana. The book of Malachi chapter 1. Malachi chapter 1 verse 2. I have loved you, saith the Lord. Let me repeat. I have loved you, says the Lord. Yet you say, Wherein hast thou loved us? Was Esau. Natupeleka kwa screen, tunaweza tukasoma sisi wote. NKJV. 1 to go.
I have loved you,
Says the Lord.
Yet you say, in what ways have I loved you? Was not Esau Jacob's brother, says the Lord. Yet Jacob I loved.
Next verse.
But Esau I have hated.
But Esau I have hated and laid waste his mountains, oh Jesus, and his heritage for jackals of the wilderness. Tupe Kiswahili hiyo, hebu tupe Kiswahili hiyo. Nataka tupate sisi wote. Tusome. Bali Esau, acha tuanze verse 2. 1 to go.
Nimewapenda ninyi,
Asema BWANA.
Lakini ninyi mwasema,
Umetupendaje?
Je, Esau ndugu yake Yakobo?
Esau siye ndugu yake Asema BWANA; ila nimempenda Yakobo,
Ila nimempenda Yakobo,
Bali Esau.
Nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani.
Ehe. Ehe. Aha.
Ijapokuwa
Tupe Kizungu, naona tuko na wazungu wengi leo. Aha. Even though Edom has said we have been impoverished, but we will return and build the desolate places, thus says the Lord of hosts.
They may build. They may build. Tunasoma na wewe. They may build, but
But I will throw down.
They shall be called territory of wilderness, and the people against whom the Lord will have indignation forever.
the territory will have
Verse 11. One to go. For from the rising of the sun
down among the Gentiles. In the place incense shall be offered to my name, and pure offering, for my name shall be great among the nations, says the Lord of hosts. But
But you profane it, in that you say, the
the table of the Lord is defiled, its fruit
defiled, and its food is Compatible.
gone. You
You also say, oh,
what a weariness, and you
Okay. Tupatie Kiswahili, tuwapatie Kiswahili verse 11. Kwa maana tokea mwisho wa jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu sifa kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mnalitia unajisi, kwa kuwa mwasema, meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake, hudharauliwa. Basi tena mwasema, tazama, some sisi wote.
Tena mwasema, tazama, jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu, na kilema, na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, niikubali mikononi mwenu? Asema Bwana.
14.
Lakini na alaaniwe mtu adanganyaye, ambaye katika kundi lake ana dume, akaweka nadhiri, ila amtolea Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa.
Chapter 2 verse 4 and 5. Nanyi mtajua ya kuwa mimi
Nimewaleteeni amri hii, ili agano langu liwe na lanyi, asema Bwana wa majeshi.
Aha.
Agano langu naye lilikuwa
Agano agano
nami nikampa ili aogope, naye akanicha na kulihofu jina langu.
Hebu tupe kizungu hiyo hiyo verse tuelewe. Verse 4. Verse 4. Then you shall know, go. Then
Then you shall know that I have sent
I have sent this commandment to you, that my covenant with Levi may continue, says the Lord of hosts. Verse 5. My covenant
Was with David, one of life and peace.
One of life and peace. The covenant of what? Life And I.
and peace. And I gave them to him that he might fear me. So he feared me and was reverent before my name.
Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Nataka nitumie hii verse kama ujumbe. The covenant of life and peace. The covenant of life and peace. Hallelujah.
Amen.
Maandiko inaanza kutuambia verse 2 kwamba I have loved you with an everlasting love. Ama Mungu anaongea na watu wake, chapter 1 verse 2. Anaongea na kanisa, anaongea na watu Ambao wanaishi Nyakati chapter 1. Wanaishi wakati wa nabii Malachi, nabii ambaye ndiye wa mwisho wa the last ambaye ndiye nabii wa mwisho kutabiri in Old Testament, kwamba Mungu ako karibu kufunga chapter na anaongelesha kanisa, na ile kanisa anaanza kuambia kwamba I have loved you, nimewapenda, say the Lord. Na ule upendo nimewapenda nao, anasema lakini mnasema in what way have you loved us? Mungu anasema amewapenda, anaonyesha upendo kwa watu wake, lakini wale ambao amewapenda hawaoni Mungu amewapenda jinsi gani. Wameishi maisha kwamba hakuna kitu ambao wanaweza onyesha kweli in real sense God loves us. Wanaishi kana kwamba hata kama Mungu anasema it's like hiyo ni neno tu imeandikwa, lakini haitimii kwao. Lakini nataka nikukumbushe jambo, huyu Mungu ambaye tunaongelea in Malachi ndiye yule ambaye tunaongelea kule Exodus, yule ambaye kwa sababu ya upendo aliwaondoa kwa mikono ya Wamisri. Ni yule Mungu ambaye amewakomboa na tauni nyingi. Ni yule Mungu ambaye amekomboa hawa watu kutokana na mikono ya Babeli. Ukisoma Numbers chapter 25 verse 12 inaongea kuhusu ile agano ambao walisema wakati mmoja Waisraeli wanatoka Misri wanaenda, maandiko nasema kukatokea mtu mmoja akawaona akawachukia for no reason, na akasema acha atafute mtu awalaani. Na alipotafuta mtu awalaani, maandiko nasema yule ambaye aliitwa awalaani, utaanza kusoma chapter 19, chapter 23, 24. Maandiko nasema aliposimama Balaam, badala ya kuwalaani, Mungu alimwambia hautawalaani. Kila mara alipopandisha the wedge ama ili aweze kuwalaani, Mungu alimwambia nimekupa amri, hata kama wewe ni mchawi, nimekupa amri ya kubariki wala si kulaani. Nimesema Numbers chapter 25 verse 12. Nimekupa amri ya kubariki. Na kwa hivyo akashindwa kuwalaani wale ambao walikuwa wamelipwa, hawalaani. Na aliposhindwa kuwalaani, maandiko inasema baada ya pale wale watu wakasahau kwamba Bwana amewakomboa. Wengine the next chapter ambao ni ya 25, wale ambao walikuwa walaaniwa na mchawi mkubwa Esosara Balaam, Mungu amesimama akasema hautawalaani na ikashindikana. Napenda vile chapter 24 inamalizia. Inamalizia kwa kusema sababu yule ambaye alikuwa ni mpinzani wao, yule ambaye alikuwa anawendea, ilishindikana. Iliposhindikana na huyu ambaye ni sorcerer ama msiri aliposhindwa, maandiko inasema they parted, kila mmoja akaenda zake. Then chapter 25 maandiko inasema hawa ambao Mungu alikuwa amewalinda hivi, nasema Balaam rose up and departed and returned to his place. Balak also went his own way. Huyu Balaam alikuwa ni mchawi. Balak ndiye alikuwa amemuita awalaani kwa niaba yake. Na kwa hivyo baada ya hapo hawa Waisraeli ambao Mungu amewalinda hivi wakaingia kwa kuabudu miungu ambayo haikumpendeza Bwana. Na kisha kutoka pale ile harakati, maandiko yanasema mmoja akafanya uovu akapita to an extent. Kisha watu wawili wana wa Eliaza wakuhani wakasimama na wakachukua mkuki na wakaua hao wawili. Baada ya kufanya hivyo, maandiko yanasema ile tauni ambayo ilikuwa imeinukia Waisraeli, Mungu akaisimamisha, sababu makuhani walisimama na akaanza kitu inaitwa covenant of peace, life and peace. Sema amen.
Amen.
Na akasema, behold, I give to him my covenant of peace. My covenant of peace. My covenant of peace. Covenant of peace. It shall be to him.
And his descendant after him the covenant of an everlasting priesthood, because he was zealous for his God and made atonement for the children of Israel. Sababu aliingiwa na ile wivu wa Bwana na akafanya patanisho kwa Israeli na Mungu. Maandiko yanasema Bwana akaleta akasema the priesthood ama ukuhani utakuwa ni wa milele. Lakini acha turudi pale verse 1. Maandiko inasema Mungu anaongelesha watu akiwaambia niwapenda, na wao wanasema tumependwa na jinsi gani? Na sasa ndio nilikuwa nakuonyesha kwamba huyu Mungu ambaye anaongelesha hao watu ni yule amewatendea haya mambo yote, lakini wakawa hawaoni. Na katika ile harakati nataka nikuonyeshe jambo. Baada ya kuendelea kuongelesha sababu amewapenda. Next verse, verse 2, verse 3. Mungu anasema hivi, tuanze verse nyuma kidogo. Anasema baada ya kuambia hivyo, anasema was not Esau Jacob's brother? Akasema Esau si alikuwa ni ndugu ya Yakobo? Na maandiko yanasema lakini nilimpenda Yakobo na nikamchukia Esau. Angalia hapa sasa, next verse. Nasema and laid waste his mountain, na nikaharibu milima yake, ama nikafanya milima yake kuwa ukiwa. And his heritage Jacob's for wilderness. Na tupe Kiswahili. Na ule urithi wake nikaufanya kuwa, urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani. Asa angalia mambo mawili hapa. Mmoja Mungu anasema amempenda na mwingine amemchukia. Na sababu amemchukia, anasema mlima wake ameupeana, na anasema na ule urithi wake ameufanya kuwa ukiwa, the mountain ile ambayo inafaa kwa baraka yake ameifanya kuwa ukiwa. Na anasema ule ambao ni mlima wake ameupea mbweha, ule ambao ni urithi wake amewapa mbweha wa nyikani. Ule ambao ni urithi, ile ambayo inafaa kwa baraka, Mungu amepeana kwa mbweha. Sasa nataka nikuonyeshe jambo. Mbweha huwa is a symbol of destruction, ama wana symbolize uharibifu, is something destructive. Ndio maana wakati Samson alishika wale mbweha, aliwatia moto, they went destroying. It's a symbol. Yani ule ambao ni urithi ameupeana kwa uharibifu, lakini kwa mwingine ameupenda. Next verse. Maandiko yanasema ijapokuwa tupe kizungu, ijapokuwa Edom asema, tupe kizungu hapa tafsiri. Even though Edom has said we have been impoverished, hata kama Edomu amesema tumefanyishwa kuwa mafukara, na anasema tutarudi na tutajenga mahali ambapo kumekuwa ukiwa. Nataka usipotee. Tuna connect na verse 3. Huyo Edom ni uzao wa huyo Esau, ule ambao tunaambiwa urithi wake umepewana kuwa mbweha, na tunaambiwa kuwa amefanywa kuwa mlima wake umefanywa kuwa ukiwa. Na kwa hivyo huyo Esau ama uzao wake ndio tunaambiwa ndio huyo unaitwa Edomu. Unasema tumefanywa kuwa masikini. Namba 2 unasema tutarudi na tutajenga mahali ambapo kumekuwa ukiwa, huko ambao kumekuwa ni kwa mbweha. Anasema watarudi watajenga. Lakini angalia hapa, anasema that says the Lord, Bwana asema hivi wa majeshi, they may build, huenda wakajenga, wanaweza jenga, wanaweza jenga, they may build but I will throw down. Tupe Kiswahili. I will throw down. They shall be called territory of wilderness, and the people against whom the Lord have indignation forever. Tupe Kiswahili hapa. Some wote. Ijapokuwa
Edomu Sema.
Tulipondwapondwa, lakini tutarudi na tutapajenga pahali palipobomoka. Bwana wa majeshi asema hivi: Wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu, na watu ambao Bwana amewakasirika milele.
Maandiko yanasema hata wakijenga, Bwana mwenyewe atabomoa. Sema hivi kwamba wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na watu watawaita mpaka wa uovu, na watu ambao Bwana amewaghadhibikia milele. Sasa nataka nikuonyeshe jambo. Hii ni laana. Sema amen. Unakumbuka mtu mmoja ambaye aliambiwa kwa Genesis chapter 27 verse 40, ambaye aliambiwa upanga wako utaishi,
Genesis 25.
na akaambiwa na utamtumikia ndugu yako mpaka wakati utachoka, na ukichoka utavunja nira yake kutoka kwa mabega yako. Alikuwa nani? Alikuwa anafanana huyu? Anafanana na huyu? Huyu ni nani tunaongelelea? Alikuwa ni Esau. Na si ndio huyu tunasema? Si ndio? Tunaongelea Esau hapa. Mungu anasema alimchukia. Na ukisoma zaidi utajua, ama ukiingia kwa undani utajua mambo kadhaa ambayo Mungu utaona why anasema anamchukia, ambayo ni kama laana inamwandama kutoka mwanzo, ambayo ni kama mambo ambayo hayafai yanamfuata. In fact, maandiko yanasema alikuja kutoka wakati mmoja akiwa na njaa akauza uzao wake, urithi wake. Maandiko yanatuonyesha ikisema tusiwe kama Esau, yule ambao kwa sababu ya chakula kimoja aliuza urithi. He sold his birthright. Sababu alisukumwa na appetite. Alifika ako na njaa akitoka mawindoni, na alipofika Yakobo akamwambia kama nitakupa chakula tuwe na maelewano. Akasema urithi ni nini? Itanifaa ni despised. Na maandiko inasema hata kama alilia kwa machozi akitaka irudi, haikurudi. Hata kama aliutafuta kwa machozi hakuweza kupata. Na kwa hivyo ndio maana Mungu anasema Esau I have hated. Mungu wakati anasema hivi anamaanisha nini? Kwani Mungu anachukia watu? Hamaanishi hivyo, takuonyesha vile anamaanisha. Maandiko inasema ama maandiko ukisikia hivi akimaanisha, unakumbuka alipewa opportunity. Alipewa opportunity akaambiwa when you grow restless you break the yoke. Na kwa hivyo hapa Mungu, sababu maandiko inasema alimchukia, vile inasema ni kwamba wakati anaingia kwa makosa hakumrudisha, alimwachilia. Mungu alimwachilia akae vile anataka. Lisoma maandiko mengine inasema watu sababu walipenda uovu, Mungu aliwaachilia wafanye vile mioyo yao inataka. Lakini wale ambao Mungu anawapenda, maandiko yanasema huwa anawarudisha, huwa anawarekebisha, huwa wakikosea anawachapa kiboko ili warudi, huwa anajaribu kuwarudisha. Lakini mara nyingi wale wa Bwana wakati wanarudishwa wanaona kama wanawekwa kwa nira, wanaona kana kwamba hii nira ya Mungu ni nzito, lakini nira ya Bwana ni nyepesi. Wakati Mungu anawaambia tembea jinsi hii, wanaona kama ni burdensome. Lakini wale ambao Mungu amechukia huwa anaachana nao wafanye the freestyle the way they want, na kupitia kwa kufanya vile wanataka, number one, they lost their heritage, wanapoteza urithi wao kupitia kukaa freestyle. Sikia maandiko yanasema mambo yote ambayo yalitendeka yalitendeka tuwe yawe kioo kwetu, tujifundishe na Sababu ya kukaa bila kuongozwa na Bwana, badala wakikaa bila Bwana wanakosa baraka ya Mungu. Na nikwambia mambo ni mawili, ukikosa baraka ama mtu akikosa baraka akosangi laana. Hakuna njia katikati. Hawa ni wawili, na ndio mmoja tunaona na wewe kile alipokea. Na Mungu anasema hata kama atabidiika, sababu hayuko upande wa Bwana, hata akijenga, Mungu mwenyewe anasema atabomoa. Lakini angalia hapa, ile agano ambayo Mungu ameingia na wewe na watu wale ambao ni wake ni agano ya uhai, ya amani na uzima na amani. Ni agano ya kukupa amani, number one. Number two, akupe uhai. Na hiyo agano ambayo uko nayo ni vizuri utambue na utembee kwa hiyo agano. Ni vizuri utambue kila wakati tukitembea na kichwa cha Bwana, si kwamba you are less ama you are weak, ni kwa sababu kuna baraka yako ambayo iko kwa ile agano. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo acha nikuonyeshe jambo. Mungu anaendelea verse 11. Anaendelea kufundisha mambo akisema kutoka verse 11. Kwa pamoja verse 11 please. There. Nasema who is there verse and from the rising of the sun. Anasema kutoka kuchomoza kwa jua mpaka kutua kwake, jina langu ni jina kuu. Na anasema my name shall be great among the Gentiles. Jina langu ni jina kuu hata kwa mataifa. Na anasema in every place increase shall be offered to my name. And pure offering. Na anasema sababu jina lake ni kuu, litaheshimika kwa mataifa yote, kwa mataifa yote. Na kisha anaendelea kuelezea zaidi. Ni hata ni tujiulize mambo moja. Kwa nini kwanza ameanza kupeana mifano ya watu wawili? Ni kwa sababu hao watu wanaongelesha wako Malachi, ndio wanamalizia the Old Testament. Kwa hivyo anawakumbusha kile ambacho wanajua. Na kisha anawaambia yeye ni Mungu mkuu, na anawaambia kutoka katika mataifa jina lake litaheshimika. Na anasema hivi, next verse. Lakini nyinyi mnalinajisi jina langu. Anawaambia wale watu kwamba ile sababu ambayo wanasema Mungu umetupenda jinsi gani na hatuoni, anawaambia ni kwa sababu hawaoni, ni kwa sababu wamenajisi jina lake. Na anasema wamenajisi ile meza ya Bwana na uzao ama matunda na chakula. Next verse. Twende haraka, hatuna muda mwingi. Maandiko inasema, for you say, O Lord, what? Aha. Say the Lord of hosts and bring. Anasema kwa maana mnaleta kwa nyumba ya Bwana yale ambayo mnayaleta. Sasa nikuonyeshe jambo. Mungu sababu ni mfalme mkuu, anahitaji heshima. Amen.
Amen.
Na njia moja ya kuheshimu mtu ni kile unampea ama kile ambacho utampea za gift as a honor, itaashiria uwe kiwango chako cha heshima kwa huyu mtu. Sema amen.
Amen.
Kama nitajua utaniheshimu jinsi gani, kama nitakuja kwako, the way you will treat me, the way you give whatever you give me, the way you will serve me, ndio nitajua the level ambao unaniheshimu nao. Na yule mwingine hivyo hivyo. Ndio maana wale wamama wa kule bara huwa wanaweka zile sahani nzuri kwa mgeni, ili mgeni akifika. Lakini hata nisiende hivyo, inafaa hiyo heshima uionyeshe hata kwa wale watu wako mwanzo, sababu you can't export what Wajua biashara unasema you can't give what you don't have. Na mimi nasema before you export anything, the laws of our nation, of our country, before you export, saturate the domestic market. Ama wale ambao ni wa nyumbani, acha kwanza wao wametosheka. Huwezi ukawa, nilikuwa nasikiza mwingine, kuna tunda wanaita dragon fruits. Lakini iko hapa supermarket. I think niliona ikiuzwa sijui 700 moja. Kama si macho yangu iliona vibaya ama hiyo mti ni kama inazaa tunda moja. Si kuelewa, haizai mengi, lakini very expensive. Na kwa hivyo huyu mtu kabla huja export, kama ni moja, acha domestic itumike hapo nyumbani. Ndio ikiwa nyingi ya kutosha, then you can export. Huwezi uka export mbili tatu. Amen. Okay, acha turudi hapo. Maandiko yanasema kwa sababu njia moja ya kuonyesha jinsi ambavyo tunamheshimu Bwana, anatufundisha hapa, anasema jina langu ni kuu na jina langu litaheshimika kwa mataifa. Na anasema lakini nyinyi jina langu, wale ambao wanaitanishwa na Bwana, badala waliheshimu, wanalichafua ama wanalinajisi. Na anasema kwa sababu wanaleta that which is stolen, wanaiba, wanaleta kwa nyumba ya Bwana. Sikia. Siku moja nilienda interview na nikaulizwa, what is your view on the people? Walikuwa wanaongea kisiasa sana, wale ambao wanaleta pesa makanisani, wanasiasa. Mimi nikamwambia sasa, hiyo wako na freedom of worship. Akaniambia wanaiba, nikamwambia mimi sijui, lakini chenye najua ni kwamba, nikamuuliza unaweza ukaelezea hii pesa imeibwa ama haijaibwa? Na hivyo ndio nilipoteza kazi. Lakini ukweli ni kwamba the way alikuwa anataka nijibu, sikujibu, nilikuwa kwa mtego. Sababu huwezi ukaelezea huyu ameiba hii pesa ama hajaiba, si ni kweli? Pesa ionge. Lakini maandiko yanasema mkileta kile ambacho kimeibwa mbele za Bwana na kile ambacho kimelemaa na kile ambacho ni kigonjwa, anasema Mungu anauliza, should I accept it from your hands? Huyo ni Mungu anauliza. Je, hiyo ni kubali kutoka mikononi mwenu? Hii kanisa ilikuwa imefika kiwango wale watu ambao walikuwa na matamanio na moyo wa kutamani kumwabudu Bwana, ule moto along the way ukaanza kufifia, ukaanza kudidimia. Ule moto ambao walikuwa nao bado wakati walitoka Babeli wa kumwabudu Bwana, kujua majira ya kuja kwa Bwana imekaribia. Kama tumeona ukombozi kulingana na the prophetics, kile ambacho kimebaki, tumeona ukombozi wapi? Sasa nikuambie jambo, kila kitu ambacho kinatendeka kwa kanisa kutoka sijui lini mpaka wakati dunia itaisha, it is prophetic. Kuna blueprint ile mambo yatatendeka, kuna prophetic about it. Kile ambacho mara nyingi huwa kinachenga ni the time, lakini hata hiyo time ukisoma kwa undani utajua the prophetics. Kile ambacho Mungu ameficha ni day, lakini ishara zote ametupea, hata mpaka kuja kwa Kristo, mpaka rapture, even after rapture, thereafter. Nafikiri nitafundisha hiyo kwa hiyo next focus. Na kwa hivyo hao wapendwa walikuwa wanajua prophetically kwamba tukitoka Babeli, the second kile ambacho kitafuatia ni kuja kwa Kristo, ni ukombozi wa Mesaya. Na sababu wameona wametoka, wakajua wakati wowote Mesaya atatokea, majira imekaribia, na wakawa na moto mwingi wa kungojea. Lakini kule kungojea kukawa kurefu. Na maanisha hivi, walikuwa wanangojea kuzaliwa kwa Kristo ambaye tuko Malachi chapter, tuko Malachi, ambaye after Malachi ndio New Testament, ndio huko kuzaliwa. So it was that close. Na kwa sababu hiyo walingojea mpaka ule moto ambao walikuwa nao ukaanza kufifia, ukaanza kukata tamaa.
Wakaanza kuchoka, na walipoanza kuchoka wakaanza kutoa dhabihu zile ambazo si zile Mungu alikuwa amesema. Wakaanza kutoa kile ambacho kimeibwa. In fact, wakaanza kutoa kama ni mbuzi, wanaleta mbuzi wa kulemaa na makuhani wanapokea. Wakaanza kuleta yule ambaye ni mgonjwa, makuhani wanapokea. Na kwa hivyo nyumba ya Bwana ikawa iheshimiki. Kile Bwana alikuwa ametenda, Mungu akahisi kudharaulika, na kisha akaanza kuongelesha, akaongelesha, akawaambia, kwanza nimewapenda na sababu nawapenda, I rebuke you. Akaanza kuonyesha makosa yao, akaanza kuonyesha verse 14, akawaambia sababu ya matoleo yenu badala ya mbele zangu kama ngala yanakuja kama dhiaka. Na anasema but cursed be he that deceives, that be the deceiver who has his flock. Akasema hata yule ambaye ni muongo alaaniwa, yule ambaye akiwa na mifugo badala ya kutoa anatoa nadhiri, na ile nadhiri ametoa badala alete kile ametoa, analeta kile ambacho sicho. Anasema he takes a vow but sacrifices to the Lord what is blemish. Anatoa the vow kwamba ni nadhiri, lakini badala ya kuleta analeta kile ambacho ni kidhaifu, kile ambacho kimelemaa, kile ambacho anasema kwa maana mimi ni mfalme mkuu, says the Lord of hosts, and my name is to be feared among the nations. Anasema kwa sababu mimi ni mfalme mkuu na jina langu litaogopwa kwa mataifa. Mtu kama huyo, angalia, asemi nimeikataa, anasema hata amekataa mpaka huyu mtu analaaniwa kwa sababu ya kujaribu kufanya jina la Bwana lisiheshimike kwa mataifa. Na sasa nataka nikuonyeshe jambo. Ukiendelea zaidi, Mungu anaendelea kuwaambia. Nakumbuka hiyo verse 13. Anasema mmeiba ama mkileta kile kimeibiwa. Na so tukiendelea chapter 2, chapter 3, anawaambia kwamba mmeniibia. Ana break down, anawaambia mmeniibia. Na akiendelea zaidi anawaambia kupitia kwa zaka na sadaka. Lakini chapter 3 verse 6 anasema I am the Lord, I change not. Kwamba msidhanie kwamba nitabadilika. Ni mimi yule yule jana, leo na milele. Na anasema ndio maana Yakobo hawaangamizwi. Wana wa Yakobo hawaangamizwi. Na anaendelea kusema kwamba mmeniibia kwa zaka na sadaka. Kwa hivyo unaonyeshwa hii kanisa ilifika mahali wakaacha kutoa fungu la kumi kama vile Mungu alikuwa amewaelezea. Na walipoacha kile ambacho kilitendeka, acha nikuonyeshe sasa, pay attention here. Kile ambacho kilitendeka walipoacha kutoa fungu la kumi, walipoacha kutoa dhabihu ambayo inakubalika mbele za Mungu, Mungu alianza kukaa mbali na wao. Uharibifu ukaanza kuja. Yule mharibifu akaanza kupata nafasi, na wakakaa ukiwa, wakaanza kupungukiwa. Na katika ile harakati ya kupungukiwa wakakaa kana kwamba hawana Mungu. Katika ile harakati ya kupungukiwa, Mungu akisema nawapenda, wanauliza Mungu ametupendaje? Tukiangaliwa hatufanani kupendeka. Why? Takuwa najibu hiyo swali. Sababu walifanyika masikini kama vile Esau, vile Mungu anasema nimepeana urithi wake. Hiyo ndio ile the devourer. Sababu ya kutomheshimu Bwana, ule urithi wao ukawa ukiexposed, ile baraka yao wakawa hawezi kaipokea, na badala yake mharibifu akapata nafasi, na alipopata nafasi wakawa hawezi wakaonyesha. Na maandiko inasema Mungu akiwaambia anawapenda, wakawa wanasema in what way? Anje sasa wakasema Bwana ametuacha, Mungu hayuko na sisi. Na kwa sababu ya hiyo Wakawa masikini kiasi kwamba hata kutoa sadaka wanatoa kile ambacho ni kidhaifu, kile anaona akitoa ile nzuri ataenda hasara. Nitakuambia mambo mawili. Hiyo number one ni kukosa kujua kwamba God is our provider. Wakasahau, wakaondoa Bwana kama ndiye their provider ama yule ambaye anawapea, na sababu hawana imani kwamba ni Bwana anawapea, hawaoni kama wakimpea itarudi. Kwa hivyo wanampea kile ambacho ni kidhaifu, kile ambacho hawataki, kile ambacho kwao wakiangalia inawasinya. Wajua, ukiwa na mifugo na uone mmoja amelemaa, huu unatafuta njia ya kumuondoa asije akasambazia wengine ama mgonjwa. Huo utaki uwe na wawili kama wana. Na kwa hivyo njia ya pekee tuntambi wakafanya nyumba ya Bwana tabisa. Ikajua ni huyo ndiye amelemaa, huyo mtoe sadaka. Na ndio maana ulimwengu wa sasa uko pale. Utasikia hapa hiyo nyakati ukiwa sokoni unasikia mtu amepeana 50, anasema hii nitaipeleka kanisani sadaka. Ile ambayo imeraruka raruka, imezeeka, anasema hii pengine tu itoe sadaka. Lakini nikaanza kuambia wengine, unaweza ukapeleka petrol station uwe inarudi Central Bank, si lazima upeleke kanisani. Lakini kile ambacho imekaa wahitaji, utasikia ndio wanataka kutoa kama sadaka. Na hivyo ikitolewa hivyo, Bwana ni sawa, najua pesa iko na value is the same. Lakini ukisikia hiyo mentality kwamba hii nitaitoa sadaka, ni kwamba ana mahali pengine kuifanya, ataitoa kanisa imuondokee. Na kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa the level. Hao watu kile ambacho hakifai ndicho wanajaribu kueliminate kwa kuleta kwa nyumba ya Bwana. Lakini Mungu anasemaje? Anasema leteni fungu la kumi kamili ili kuwe na chakula kwa nyumba yako. Kwa maana kukiwa na chakula kwa nyumba yako, akiangalia akiwa mbinguni na nyumba yake imejaa utele. Unakumbuka Hagai, maandiko inasema Mungu aliwajilia akawaambia hivi kwamba enendeni, akawaambia nyumba yangu inakaa vibaya wakati nyumba zenu zinakaa vizuri. Na kwa hivyo ili waondokewe na laana, ikabidi waende milimani wakate miti, waje wajenge nyumba ya Bwana, kwa maana ikifanana vizuri na wao wataishi kwa amani, nao mambo yao yatakuwa mazuri. Lakini mradi nyumba ya Bwana inakaa ukiwa kudhihakiwa, kile kinatoka kwa madhabahu ndicho kina affect their lives. Sikia mpendwa, kile ambacho kinatoka kwa hii nyumba it affects your life. Kile ambacho kinatoka kwa haya madhabahu kita affect maisha yako zaidi. Sasa nirudie tena. Maandiko yanasema God will send help from the sanctuary. Whatever you treat the altar will determine the far you will go. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo maandiko yanasema wakati walifikia hicho kiwango, Mungu akaanza kuongelesha, akainua nabii aanze kuongelesha na kuonyesha. Lakini kadri aliendelea kuongelesha ni kama hawakusikia. Acha nikuonyeshe kile ambacho kinatendeka. Wakati Mungu ameongelesha na wakawa wamenyamaza, hawasikii, wachukue hatua. Maandiko inasema inamalizia chapter 4. Na baada ya pale wale wasomi wanasema God was silent for 400 years. Kwa miaka 400 Mungu hakuongea tena. Hii ndio yaani maneno ya mwisho alikuwa anaongelesha watu akiwaambia warudi kwa njia zao, akiwarudi wamheshimu, na anasema jina lake ni kuu litaheshimika. Na baada ya pale, sababu alikuwa amemuondoa kiasi kwamba hawana kumwamini. Wajua chapter 3 verse 6 inasema I am the Lord, I change not. Kwa hivyo kile ambacho nakufundisha nataka uelewe hivi, si wewe nafundisha. Najifundisha kwanza mimi, Na wewe, sababu huyu Mungu ni wa wote. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo usione kana kwamba ni hii package ni ya wote, ni ya wote ambao wanaitanishwa na jina la Bwana. Nisikia baba akisema jambo, akisema tukisema morning glory, kuna watu walikuwa wanasema wote tunalazimishwa, tunafanya, akasema si wafanyikazi, ni unbelievers. Kwa hivyo kama wewe ni mfanyikazi sio believer, it's not your package. Lakini wale ambao wanamcha Bwana, wale ambao watatembea na Mungu, wale ambao wataona Mungu huyo ambaye habadiliki, kila ambacho alisema na hii kanisa bado anasema na sisi. Ni muhimu wapendwa tujue, sababu ule ukweli ambao tunajua ndio utatuweka huko. Tukijua na tuanze kumtumainia Bwana kwa bidii, ndio tutaona baraka zake zikitufuata. Lakini tukitamani tukae kama wale wengine wa kidini, tutapokea the package ya wadini. Na acha nikuonyeshe hiyo package. Maandiko yanasema God was okay, si maandiko. Wale wasomi wa Biblia wanasema Mungu alinyamaza, was silent for 400 years. La, acha tufikirie pamoja na wewe. Kulingana na mimi, God was absent in the equation for 400 years. Kwa hivyo vizazi vilitokea vikaishi, vikisoma neno, vikitoa dhabihu ambazo hazina macho, wakifanya kana kwamba wako na Mungu, but God was not with them. Ukisikia he was silent, he said nothing. Na kwa hivyo sama wakuongoza. Maandiko inasema hivi, hii itakuwa na break it down next focus. At one point the world will be without God. When rapture will take place, na sababu Mungu hatakuwa, yale mambo yatatendeka kwa ulimwengu yatakuwa mabaya na maovu. Sababu ulimwengu utabaki bila Mungu, utaongozwa na mpinga Kristo, na ule uovu ambao utatendeka utakuwa mwingi sana. I think this was the scenario. God was silent. In other words, the word of God was rare. Na kwa hivyo kwa miaka mingi vizazi vilipita na vikasema tuko na Mungu, tuko na Mungu, na akapita. Wanaishi miaka yote inaisha wakiwa wanasema Mungu lakini hawaoni Mungu kwa maisha yao. Wengine wakaandika vitabu, makuhani wakaendelea kutoa dhabihu ambazo Mungu hakubali, wakaendelea kuhubiri mahubiri ambayo Mungu hayuko. For 400 years God was silent. Wakaandika vitabu, wakatabiri, lakini si sauti ya Mungu. Why? Sababu alisema jina lake ameona linadharauliwa na akanyamaza na akajiondoa, akingojea kizazi kirudi. Sikia mpendwa, nikisikia hii jambo huwa nafikiria sana. Tunaweza tukakaa na tukasoma tukifikiri tuko na Mungu na Mungu akawa hayuko na sisi. Tunaweza tukatembea tukiwa tunajua na Mungu knowledge, lakini Mungu akawa hayuko na sisi. Lakini nimekuja kushawishi, ni jukumu yako kuhakikisha Bwana ako na wewe. Ni jukumu yako kujitahidi kumtafuta Bwana kwa bidii ili ujue jirani yako aweza kuwa sawa akiwa na Mungu, aweza kuwa sawa na dini, aweza acha nikuambie, unaweza ukawa wa dini ukiwa kanisani ya kiroho, na mtu aweza akatembea akiwa wa kiroho lakini akawa hana Mungu. Why? Mungu anasema abadiliki. Ile sheria yake ilibaki. Yesu alisema hizo sheria hakuja kuzivunja, alikuja kuzithibitisha. Na kuzithibitisha ni kutusaidia tuzielewe, tusifanye kwa sababu tufanye out of revelation that if we do this, this is what we expect, this is what happens. Lakini Mungu akamalizia kuambia hivi, sababu umetoa mifugo ambao ni wale wadhaifu, sababu umekuwa masikini, na mimi ndio ubariki. Akawaambia nitawapea principle ambayo itabadilisha mambo yenu. Sasa angalia hapa, acha nimalizie mahali. Wakati Tunamtolea Bwana huwa si matoleo tu tunatoa. It is a covenant relationship with God. And when we break this covenant, there's consequences we suffer. Na watu wapendwa hawajajua Mungu ni wa agano. Huwa tunafikiri wakati tunatoa anyhow, ndio maandiko inasema ile ambao ukiri wetu, let me give as I purpose in my heart. Utoe vile ambavyo inatoka kwa moyo wako, kwa maana Bwana anapenda yule ambaye ni mtoaji mkarimu. Yule ambaye anatoa kwa ukarimu kuna baraka yake. Na kwa hivyo hii agano, hii kutoa fungu la kumi si kitu ya hiari, ni it is a covenant. Na Mungu ameionyesha kwa Ibrahimu, na ndio maana umeona ameongea na wao akisema, my covenant of life and peace will be forever. Kwa nini? Jiulize swali, kwa nini ameingia agano ya amani na uhai na makuhani? Mbona si wengine? Why? They have made atonement, wamefanya upatanisho. Kwa hivyo wakati ambao unaleta dhabihu ilikuwa inatumika kama kuleta upatanisho, atonement. Wakati watu walikuwa wanaleta mifugo, walikuwa wanaleta for atonement. Na hivyo wakati ambao unaleta wewe ina space, sababu Yesu alifanyiwa atonement, huwa ni kumheshimu Bwana, huwa ni kufanya kile ambacho ameweka. Nayo ukifanya hivyo kuna ile baraka. Ndio Ibrania sura ya 7 mstari wa 8 na 9 inasema huku duniani wale ambao watu wa kawaida wanapokea, lakini yule ambaye yuko mbinguni. Na acha nikwambie mpendwa, nasikianga wengine wakisema, oh, mimi fungu yangu natoanga nikipea masikini. That is ignorance. Na usiwezi sema hivyo. Ukisema hivyo usiseme mimi ni pastor wako. Hiyo Biblia ulisoma wapi? Na uko na hiyo Biblia. Maandiko yanasema bring the full tithe to the house of God. Kama huyu unapea maskini ndio house of God wako, huyo ndiye Mungu wako, peleka huko, lakini usiseme ni pastor wako. Maandiko yanasema leta fungu la kumi. Si vibaya kusaidia watu, inaitwa alms, hiyo inaitwa kupeana msaada. Sema amen.
Amen.
Nataka tu nikuelezee hivyo. Hiyo siku moja niwekelewa mikono kwa ile kanisa ya nini, mbinguni utafika. Alafu nikawekelewa mikono, tukifika huko mbinguni utakuwa shahidi wangu. Ni sawa, kama atafika tutafika, nitakuwa shahidi. Lakini hata nikwambie ukweli ni kwamba kile ambacho Bwana anatufundisha ni vizuri tuwe, yani nataka uwe shahidi yangu kwamba uliambiwa ukweli ukaujua, ili kile ambacho unatenda utende na ufahamu. Sababu ni mpaka tufanye jinsi Bwana ametuelekeza ndio utaona ile baraka. Sema amen. Na kwa hivyo wakati umechukua zaidi ya watu, hiyo inaitwa kupeana msaada, alms. Wakati Mungu anasema fungu la kumi lote ni langu, na anasema leteni zaka kamili. Nipe verse 11 hapo. Chapter 3:10 of Malachi. Anasema lilete kwangu lote. Anasema it is only unto the Lord. Leviticus anasema it is only unto the Lord. Na huyu Malachi anasema lete lote kwa Bwana ili kuwa na chakula kwa nyumba ya Bwana. Na anasema kisha nikifanya hivyo, Bwana asema hivi, I will open the windows of heavens. Kuna baraka ambazo ataleta. Number 1, atafungua madirisha ya mbinguni. Number 2, atamimina mbaraka ili ukose mahali pa kuweka ama pa kupokea. By the reason umeleta, you qualify to claim this to the Lord. Kwanza nileta Bwana, hata mbingu ifunguke. Unatembea kwa mbingu zilizo wazi. Watu wengi ama wapendwa wengi ambao kwa nyumba ya Bwana, sababu ya kutomwamini. Hii tunataka kuande nini pana. Kaa tu hapo, usiondoke hapo. Daudi anasema hivi, the Lord is my shepherd, I will not want. Huyo ambaye anasema hivyo in Psalms chapter 23 ni mfalme, lakini anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na anasema uniongoza kwa njia za haki.
Kwa malisho ya majani mabichi unilaza. Bwana mwenyewe, si mimi najilaza, si ufalme unanilaza. Bwana ananiongoza. Na kwa maji ya utulivu, si ile maji ambayo imechafuka. Mungu anamuongoza kwa ile maji safi, kwa sababu ni mchungaji wake, sababu amemtumainia, kwa sababu ameweka tumaini lake lote kwa Bwana. The Lord is my shepherd. Hata wakati nilikuwa msituni, Daudi sasa alifanya Bwana kuwa mchungaji wake akiwa msituni. Wakati ako kwa Cape Abdullah alifanya Bwana kuwa mchungaji, na sababu Bwana ni mchungaji wake, anamtegemea kwa lolote. Akimwambia fanya hivi anatii. Yeye ni kondoo, Bwana ni mchungaji, na kondoo husikia sauti ya mchungaji. Maandiko inasema, tunaona hata wakati ako mfalme anasema the Lord is my shepherd. Na sababu is my shepherd, I will not want. Bwana akifanyika mchungaji wako, hautapungukiwa, hautaona uzito wakati unatoa kwa nyumba yako. Utakuwa unajua natoa kwa mchungaji wangu ambao niongoza kwa majani mabichi. Na angalia, anasema ukitoa, wakileta anasema I will open, nitafungua madirisha ya mbingu. Namba 2, nitamimina baraka ukose mahali pa kupokea pa kutosha. Nikasema hii the blessing, ukisikia baraka hii simple inamaanisha Bwana atawekeza uwezo to make wealth. Maandiko inasema you shall remember the Lord, it is he who gives you power to make wealth. Deuteronomy. Maandiko inasema ni Mungu anakupea uwezo. Ule uwezo anapeana in form of blessing. Hiyo blessing ataipeana ndani in form of idea, in form of connection, in form of uwezo wa kufanya mambo. Lakini nini ambacho kitachochea mpaka ifanyike? In form of kuambiwa, by the way, kuna kitu kama hiyo, kuambiwa opportunity yenye hukujua kama inaweza patikana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakuongoza kwa njia ambayo imefichika, ambayo si kila mtu anaiona. By the reason you know, umejua to relate with the altar, umejua kukaa kwa madhabahu na kuhudumia madhabahu. Na anasema nitamimina baraka. Anaileta in form of special knowledge. Anaileta, unapata mlango ambao hukufaa kupokea, unaletwa na kukujia wewe. Mwingine anakataa kazi ili wewe upate hiyo promotion. Mwingine Mungu anamuondosha ili wewe upate nafasi, the blessing. Mahali ambapo wengine wanaangamia, Bwana anakuhifadhi, the blessing. Sema amen.
Amen.
Next verse. Number 3, anasema I will rebuke the devourer. Nitamkemea yule mharibifu. Kuna waharibifu wengine wanaitwa jeshi la Bwana ambao wako Joel chapter 2, should be verse. Is it Joel chapter 2? Anasema kuna jeshi la Bwana linaitwa Madumadu, Tunudu, Parare na nzige ambao huwa wanakuja kuharibu. It should be verse 28, 29 hapo. Kaa tu hapo, usiondoke hapo. Ambao huja kuharibu. Kuna jeshi ingine ni Bwana mwenyewe ana uwezo wa kuikemea, na anaikemea akiona umemheshimu. Sema amen.
Amen.
Ambao ni mharibifu. Sikia mpendwa, kuna mambo ambayo hukuja kuharibu, specific to destroy, and we can do nothing about it unless sijui kama ni wewe wanao nzige huwa wanavamia chakula wakati ambacho kimeiva siku 3, wanafagia kila kitu, hata siku 3, a day, one night, wanamaliza. Hao ni Bwana mwenyewe anaweza akarebuke. Sasa nikwambie kile kilifanyika wakati wa COVID-19. Kabla ikuje, hawa nzige ndio walitangulia kule bara. Na serikali ikabidika, ikachukua zile dawa za kunyunyizia, kanyunyizia.
Lakini kile kilitendeka kule kwetu walipeleka hasara kubwa sana. Mimi wanapenda asali, lakini waliua mpaka wakaua nyuki. Wakaua nyuki. Na kwa hivyo asali ikaanza kuwa adimu. Lakini wale ambao walikuwa wananyunyuziwa kufa hawakufa, sababu ni jeshi. In fact walianza kubadilika kala. Brick ilianza kubadilika. Na watu wakaifanya mchezo, wakasema siku hizi wanakuja na rangi ya kitenge. Sababu wale ambao walikuja na wakipigiwa dawa wanabadilisha rangi. Na ni wengi, badala dawa yaue inawarembesha. Na wakafanya mass destruction. Jeshi la Bwana ambao hakuna mkono wa mwanadamu. Kuna mambo mengine yakija ni Bwana mwenyewe ana uwezo wa kuiambia simama. Kuna tauni zingine zinakuwa zimetumwa na ni Bwana, ama nafasi ikifungua zikinja. Kuna vita zingine mpendwa, hata ukiomba, lakini wakati umeleta fungu umwambie Bwana, kemea huyu mharibifu, zitaisha zenyewe bila kung'ang'ana, bila kung'ang'ana, sababu umetumia ufunguo wako. Angalia, anasema kisha for your sake, nasema so ili asiharibu matunda ya nchi yako. Ehe. Number 5, na anasema hata mzabibu wenu hautazaa mapooza kwa lugha nyingine, ama utakosa, hautazaa matunda ambao haijafikia wakati, asema Bwana. Verse 2, tumalizie haraka. Verse 2 unasema mataifa yote yatakuita mbarikiwa. Kubalia niseme mambo mawili hapa nimalizie. Mataifa yote yatakuita mbarikiwa. Hii ndio ombi ambayo Yakobo aliomba, akamwambia Bwana, mahali niendako ukinipa chakula na manguo nitakupea fungu la kumi lote. Hiyo ni vow, hiyo ni maombi. Na Mungu akamfanyia vile ambavyo alifanya. Hii maombi sijui, lakini nasikianga na historia, watu wawili waliomba, ama mmoja anaitwa Colgate. From zero akamwambia Bwana, kama utanibariki mahali niendako. Alikuwa anaenda kutafuta kazi, fungu la kumi, na akaanza kumtolea Mungu fungu la kumi alipopata. Akafurahia sana, akaanza kutoa 20%, akaenda akaanza kutoa 30%, hata sisi tunang'ang'ana tena. Na akaendelea akaanza kutoa 90%, anabaki na hiyo 10. Na kupitia hiyo akaambiwa ulimwengu kote hakuna mtu ambaye nikisema Colgate hapa hajui Colgate ni nini. Same to Coca-Cola. Nini ambacho walijua? The covenant. Sasa acha tuseme hivi, iwe walifanya mpaka 90%, I don't know for how long, ama hawakufanya 90%, walifanya hiyo 10, sijui for how long, lakini tunawatambua sababu kuna kitu ambacho walifanya, the covenant ambao mataifa yote yanawaita wabarikiwa. Sema amen.
Amen.
Nimesema hivi, hizi principle ama hizi kanuni hazibaliki. Huyu Mungu abaliki. Acha nimalizie hapa. Mtu mmoja niliambiwa juzi, siku anamjua, Mnigeria, anaitwa Dangote. Inasemekana aliona mtu wa Mungu Benson Idahosa anaenda, alikuwa amepanda ndege na akauliza mtu mmoja anipe nafasi nisafiri, sababu naenda kuhubiri. Na huyo akatoka kwa kile kiti chake, akatoka kwa ndege hapo, mhubiri wa Bwana akaenda kuhubiri, lakini kabla aende akambariki. Na huyu mtu ni Muislamu, hata sasa hivi yuko hai, ni Muislamu. Akambariki, akamwambia mataifa yote yatakupigia saluti. Lakini wajua sasa hivi tunasema Mombasa Cement, Mombasa. Huyo inji za hiyo maeneo ndiye supplier wa cement. The great billion, nafikiri ndio the richest person in Africa, si Kenya. Afrika yote the richest.
Sababu alibarikiwa na mtu wa Mungu. Sababu alifanya nini? Aliheshimu, alionyesha ona. Na sasa ndio nilikuwa nasema hivi kwamba wakati tumeheshimu Bwana, nasema mataifa yote yatakuita mbarikiwa. Na anasema utakuwa nchi ya kupendeza sana. Namba 7 hiyo. Kwa hivyo baraka 7 asema Bwana wa majeshi. Wakati umetoa kwa ufunuo, wakati umetoa fungu lako with understanding. Najua si rahisi, lakini unamwambia Bwana nisaidie. Najua si rahisi, lakini acha nikwambie the coaching. Wakati mwingine nimekuambia yale mambo ambayo Bwana anatuambia yako na baraka zetu, si kila wakati yako rahisi kufanya. But as we do it in faith, tutaona yale ambayo yalionekana kama zito imekuwa rahisi. Inakuwa ni magumu mwanzo, but as you practice inafanyika rahisi. Na ikifanyika rahisi, hivyo ndio unaanza kuona baraka, baraka, baraka. Lakini what happens ni kwamba sababu ya kukana kufanya mambo with our limited understanding and fear, uoga ambao tulisema tunakaa kiwango kimoja. Hata wakati Mungu ametamani kuja kutuinua, anapata bado ile basics hatujawahi kufanya. Anasema acha nimuongezee mwaka mmoja ndio amalize, ndio acha nimalizie hapa. Mara nyingi Mungu anasema anataka kukuinua, na kule kukuinua ni mwezi mmoja, na inakaa miaka 5, jambo ambalo Mungu amekuinua na mwezi. Sababu akija ile assignment alitarajia huo mwezi huo umejua na umeanza kutendesha kanuni, anapata bado, hata kama ulijua au hujaanza kutendesha, anasema acha ni bado wakati wako hujafika. Lakini akifika apate umetendesha, umezoea hicho kiwango, anasema hicho umepanda kiwango, anakupeleka kiwango kingine. Lakini wengi tunakwama mahali pamoja, na nataka nikushawishi hivi, ile level huko wewe mwenyewe utasababisha kwa kupitia kufanya neno la Bwana. Jua ni kanuni gani ambayo unafaa ufanye uende kiwango kingine, usingoje tu. Kama ni kupanda na kuvuna, ifanyishe zoezi, mwambie Bwana naenda kiwango natoka hii level. You sow into it, you pray to it, utaona ukipanda. Lakini bora wewe una maono ya kwenda kiwango kingine, unaweza kaa kiwango kimoja. Why? The kingdom suffers violence, only the violent take it by force.
Amen.
Kwa hivyo kila wakati badilisha level zako kwa neno la Bwana, kwa kutoa seed, kwa kutoa fungu la kumi na kuomba kumwambia Bwana naenda kiwango kingine, kwa kutabiria kile kiwango unaenda. Usikae kiwango kimoja mwaka mmoja. Sababisha kwa the knowledge of the word that you have. So watu wakikaa level moja, they stagnate. Ndio nilikwambia Mungu alisema Jericho is a curse. Itakuwa yote, chochote kitakuwa ni cha Bwana. So when you give to the Lord what belongs to him, hizi zingine zote mtaweza kuzifikia kwa urahisi. Haya Jericho ni yangu, hiyo ni peeni, ndio ya kwanza. Kisha mkifanya hivyo, chochote kwa pale cha kuharibiwa, mkifanya hivyo, hayo mataifa mengine yote itakuwa ni kwenu, itakuwa ni chakula, utakuwa umepokea. Lakini msipofanya hivyo, mkiona mambo ya Jericho myapende, mchukue, basi mtakuwa mmejifungia nafasi ya mataifa mengine. Na mtu mmoja akaona jambo, nguo moja, Babylonian garment ilikuwa, akaificha, ikawafanya washindwe na kamuji kadogo. This is what happens when we take that which is accursed, kila ambacho ni cha Bwana, huwa tunafungulia the devourer, yule mharibifu nafasi. Huwa tukienda ushindi wetu tumejikata uwezo wa kushinda hata kabla hatujaenda ile safari. Na unaona wapendwa, anajaribu jambo, biashara anashindwa, anaenda kazi ndio wa kushindwa, retrenchment ikija anahesabika pale.
Lakini ukijua hii siri, hata mambo yakija itakuwa yanakuja na kuacha umesimama imara. Wengine watakushangaa nini ambao umefanya, lakini umejua kuna madhabahu ambao wanakuongelelea. Sema amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie, unirehemu.
Baba, kwa jina la Yesu unisaidie, nirehemu, nisamehe Bwana mahali ambapo sijakuwa mwaminifu, unisaidie kwa udhaifu wangu, nikae mwaminifu,
Sema, nisamehe Bwana mahali ambapo sijakuwa mwaminifu, na unisaidie kwa udhaifu wangu nikawa mwaminifu, nikakutumikie jinsi upendavyo, ibada yangu ikakubalike mbele zako, ukanisaidia kwa matoleo, nikatoe dhabihu ya kukubalika mbele zako, ukanisaidia Bwana nikawa mwaminifu kwa kutoa zaka na sadaka, nami nikapokea baraka zote ambazo zinaambatana nazo kwa jina la Yesu Kristo.
nikutumikie jinsi upendavyo, ibada yangu ikubalike mbele zako, unisaidie kwa matoleo, nikatoe dhabihu. Nisaidie Bwana nikawe mwaminifu kwa kutoa zaka na sadaka, nami nikapokea baraka ambazo zinaambatana kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Naweza tukaketi. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri. Chukua sadaka zetu nzuri, tumwabudu Bwana. Your focus huwa ni wakati wa kuangalia neno kwa undani, to get the knowledge, sababu without knowledge hatutaenda mahali. Tutakaa, we may look like, but you don't have to look like, we want to be the real. Chukua sadaka yako nzuri, fungu la kumi, special seed. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi. All of us. 99 10 70, account to A NYALI WEST. Leo sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki watu wako, panue mipaka yao. Naomba Bwana, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa masikini. Utukuke milele, kwa maana mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo omba na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Kama uko na fungu la kumi, special seed utaleta.